Rais wa Belarus Alexander Lukashenko amesema kuwa ndege za kijeshi la jeshi lake aina Su-24 zimefanyiwa marekebisho ili kubeba silaha za nyuklia na kwamba Minsk itachukua hatua mara moja ikiwa nchi za magharibi zitasababisha matatizo yoyote. Lukashenko amesema amekubali hatua ya kufanya ndege za kivita za Belarus kuwa za kisasa kwa kushirikiana na Rais wa Russia Vladimir Putin, limeripoti shirika la habari la Belta. Belarus, mshirika mkubwa wa Russia, haina silaha zake za nyuklia. Lukashenko hakuelezea kwa undani jinsi uhamishaji wa silaha kutoka Moscow, ambayo inatumia eneo la Belarus kuanzisha kile inachokiita operesheni yake maalum ya kijeshi dhidi ya Ukraine, kama inaweza kufanyika. Belta ilimtaja Lukashenko akizungumzia tishio linaloweza kutokea siku za usoni kutoka kwa nchi jirani ya Poland, mwanachama wa NATO, huku akisema na uhakika kwamba jeshi la Poland, tofauti na wanasiasa wa Warsaw, linaelewa jinsi Minsk inaweza kukabiliana na kile alichokiita tishio lolote. Matamshi yake ya jumla yalionekana kumaanisha tishio linalowezekana kutoka kwa magharibi kwa ujumla. Wao magharibi lazima waelewe kwamba ikiwa watachagua kupanda ndege hakuna helikopta au ndege itakayowaokoa. Lukashenko alinukuliwa akisema, kila kitu kilikuwa tayari, alisema, akimaanisha kazi ya kurekebisha ndege za kivita za Belarus kubeba silaha za nyuklia. Si wazo zuri kuzidisha mambo na Belarus. Kwa sababu hiyo itakuwa ni kuongezeka kwa ushirikiano kati ya Russia na Belarus ambapo kuna silaha za nyuklia. Ikiwa zitaanza kuleta matatizo, jibu litakuwa la haraka.